Mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, popote pale unaposikiliza, hapa sasa tuko makaburini, na kama ambavyo unaweza kuona ni kwamba kinachoendelea sasa, tayari mwili ni maandalizi ya mwisho ya kumweka mpendwa wetu Balozi Mhandisi John Kijazi katika nyumba yake ya milele, na kinachofanyika sasa ndio taratibu za mwisho za mazishi zinafanyika hapa na kamati ya maandalizi kama ambavyo unaweza kujionea. Ama kwa hakika ni tukio la huzuni, tukio linaloleta simanzi kwa kiasi kikubwa, kwani nyuso za watu zinazoonekana hapa zimegubikwa na simanzi, zimegubikwa na simanzi sana.
Kwa sababu ya watesi nimekuwa laumu na mhasa kwa jirani zangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu, walioniona njiani walikimbia. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Kile ambacho tunakipenda. Tumwombe Mungu atujalie unyenyekevu, tutende yalo mema maishani mwetu. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mauvumbi uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Watakaosomwa ndio watakaotuwakilisha kuweka udongo.
Naomba mjane wa marehemu ifuatiwa na watoto, mjane wa marehemu itafuata watoto pamoja na wadogo zake marehemu.
Kuwa umavumbi wewe, na mavumbini utarudi. Mwanadamu, kumbuka kuwa umavumbi wewe, na mavumbini utarudi.
Jiandae kwa ajili ya kuja kuweka udongo, utafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tujiandae.
Msafiri simama na tazama, nimekufa leo, ni zamu yako, ona vema nilivyowekwa humu na nilivyoacha mali na jamaa. Nilitoka uchi tumboni mwa mamangu, narudia uchi tumbo la nchi, anya hata senti moja. Nifunike vema na hilo jembe lako,
Sasa ni uwekaji wa mashada ya maua.
nalitangatanga kwa ulimwengu. Basi leo kiburi kimekwisha, kumbe dunia hii ni mti mkavu. Nyumba yangu leo ni shimo udongoni, hakuna mlango na madirisha, kitanda changu na liblanketi langu ni udongo mzito wanielemea.
Siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha yako duniani ni mafupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Baada ya ubeti moja huo, tunamwomba Mufti Zuberi, Mufti wa Tanzania Bara, aweze kutoa neno lake kama kiongozi wetu wa dini. Kwa ishara ya msalaba.
Kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa familia wafiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge letu tukufu, Mheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa maaskofu na viongozi wote wa dini mliopo, na wafiwa wote kwa ujumla ambao tumehudhuria hapa, amani ya Bwana iwe juu yenu. Nachukua fursa hii kwanza kutoa pole kwanza kwa wafiwa na wanafamilia kwa msiba huu mzito ambao umetokea katika eneo letu hili la Korogwe, mkoa wa Tanga, lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Na ninatoa pole ya moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli pamoja na makamu wake wa rais, pamoja na waziri mkuu ambaye anamwakilisha leo hapa, pamoja na mawaziri wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msiba mkubwa huu uliotokea ambao hautupi uwezo wa kusema chochote kwa ule uzito wa msiba huu. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya Waislamu wote Tanzania, nimechukua fursa hii ya kuhudhuria na mimi kuja kuzika Mzee Kijazi. Alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Mzee Kijazi alikuwa rafiki yangu hasa, lakini pia tutakumbuka ushauri wake mwingi na busara zake nyingi ambazo tulikuwa tukizipata kutoka kwake na ambazo tuliona matunda kwa busara hizo na ukarimu aliokuwa nao ambao Mungu alimpamba, lakini pia jinsi alivyokuwa msikivu na mwepesi wa kumsikiliza mtu pamoja na ukubwa wa nafasi yake. Alikuwa mnyenyekevu kwa watu. Tutaendelea kuwa tunamkumbuka sana. Na wale ndugu zangu wa mkoa wa Tanga na ndugu zangu wa wilaya hii ya Korogwe, lazima tufahamu kwamba tumefiwa na tumetokwa na mtu mzito sana ambaye kwetu sisi ilikuwa ni utukufu mkubwa sana. Yakumbuke maneno ya Mheshimiwa Rais mara moja aliwahi kusema kwamba Korogwe imebarikiwa kwa kule kuwa askofu mkuu anatoka Korogwe, lakini na mufti wa Tanzania naye pia anatoka maeneo haya Korogwe, mkoa wa Tanga. Kadhalika katibu mkuu kiongozi anatoka mkoa wa Tanga na katika eneo hili la Korogwe. Kwa hiyo kutokwa na mzee kama huyu na mtu mkubwa kama huyu, tutaendelea kuwa tunamkumbuka kwa yale mema aliyokuwa ameyafanya. Na mtu anakumbukwa kwa umuhimu wa yale aliyokuwa akiyafanya na kwa uzuri ule aliokuwa akiwatendea wenzake, na ndio fadhaa inawashika watu kutokana na ule wema aliokuwa akiufanya. Lakini tukumbuke maneno, familia, mali na kile ulichonacho isipokuwa ni amana mbele ya Mungu, na hapana budi siku moja itatokea irudishwe ile amana kwa mwenyewe. Kwa hiyo leo mzee wetu John Kijazi, Mwenyezi Mungu amemkhitari na ni amana yeye kama tulivyoamana na sisi, na amana hii imerudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amweke mahala anapostahiki. Asanteni sana.
Na sasa kinachoendelea ni zoezi la kuweka mashada ya maua katika kaburi, tukianza na mjane wa marehemu. Naomba shada iandaliwe, mashada yaandaliwe haraka haraka, tuweke nafasi. Baada ya mjane watafuata watoto, na shada la watoto liandaliwe, sogezwe karibu. Na watoto wote tunaomba. Atakayefuata ni shada la Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Imetanda Tanzania tunalia baba yetu Kijazi pumzika, ni simanzi imetanda. Tanzania tunalia baba yetu Kijazi pumzika. Ni kubwa hatutakuona tena baba yetu.
Sasa ni Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge wakifuatiwa na
Ni simanzi imetanda Tanzania, simanzi imetanda Tanzania tunalia baba yetu Kijazi pumzika.
Baba Askofu. Naomba huwa Baba Askofu na maaskofu wote tusogee tuweke
Ulituongoza vema baba, ni huzuni kubwa imetanda Korogwe. Ni simanzi imetanda Tanzania tunalia baba yetu Kijazi pumzika.
wadogo wa marehemu tujiandae, wa kike na wa kiume.
Ni simanzi imetanda Tanzania tunalia baba yetu Kijazi pumzika. Pumziko la milele baba, upate kwa Mungu ulale pema.
Asante. Sasa hivi ni wadogo zake na wa kiume kwa pamoja.
Ni simanzi imetanda Tanzania tunalia baba yetu Kijazi pumzika.
Wakati huo Mheshimiwa Waziri Waziri Mkuu mawaziri
Ni simanzi imetanda Tanzania tunalia baba yetu Kijazi pumzika.
na Mheshimiwa Mhagama kwa niaba ya mawaziri. Lakini wakati huo huo tunaendelea kuweka mashada ya maua, tunatoa ruksa kwa kiongozi wetu Waziri Mkuu aweze kuondoka baada ya kuungana nasi kwa muda mrefu, ili sasa akaendelee na majukumu mengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeruhusiwa, unaweza ukaenda wakati sisi tunaendelea. Na Mheshimiwa Jenista amekuja pamoja na mawaziri wengine, anakuja kuagana na waheshimiwa wafiwa wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Kesheni, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana we.
Haya, sasa tunaweza tukakaa.
Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Waheshimiwa makatibu wakuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Ikulu, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Katibu Mkuu Wizara ya Utumishi, kwa niaba ya makatibu wakuu, tunaomba tulete mashada kwa ajili ya makatibu wakuu.
Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Naibu Baraza la Mawaziri, mjiandae. Naam, na makatibu wakuu wengine wanakuja kuungana nao, tusubiri wengine wanakuja. Viongozi, leteni tu na mengine kama yapo, ukitoa hiyo na kuwasilisha kuacha na mengine kwa sababu yapo mengi.
Atakayokuja mwivi angalikesha, angalikesha.
Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Katibu wa utafuatia karani wa baraza la mawaziri, alafu baada ya karani wa baraza la mawaziri ambao ndio hao sasa kwa pamoja wanakuja, viongozi wetu wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tujiandae kuweka shada la maua wakiongozwa na CDF.
Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Naomba shada kwa ajili ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Mwakilishi wa ukoo wa Kijazi ajiandae, akifuatiwa na mwakilishi wa ukoo wa Gembe. Wawakilishi wa koo hizi mbili nilizosema, ukoo wa Kijazi kwa upande wa baba na ukoo wa Gembe kwa upande wa mama. Kwa heshima na taadhima tunaomba wawakilishi wa vyama vya siasa, wawakilishi wa vyama vya siasa kama mpo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga alishaweka. Kama kuna viongozi wengine wa vyama vya siasa tunawaomba.
Moyo wangu tayari umezimika, siku zangu zimekoma, na kaburi tayari kunipokea.
Tunaomba mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha Dodoma Mama Kabaka,
Njoo Bwana uniokoe.
mwenyekiti wa baraza la chuo Mama Kabaka,
Nakuita Bwana daima ima kwangu, jina langu linakutazama Bwana wangu,
mbunge wa Korogwe mwenyeji wetu,
Bwana wangu,
uniondole shida na mateso haya, moyo wangu unakutazama Bwana, wewe ni ngao yangu.
mratibu ofisi binafsi ya katibu mkuu kiongozi Latili na kikosi chako, mratibu ofisi binafsi ya katibu mkuu kiongozi,
nami ni wewe Bwana, ndiwe uwezaye kuniondolea haya maumivu ya moyo wangu.
balozi mstaafu Hauyo kwa niaba
Nakuomba wewe Bwana, tazama mateso yangu, usiutazame udhaifu wa moyo wangu. Bwana wangu, fungua sikio lako, sikia sauti ya macho yako, macho yako utazame kilio changu. Bwana wangu, niongoze mbinguni kwa Mungu Baba, na wewe Bwana, niishi na Bwana wangu milele yote.
wa mwisho, lakini
Bwana wangu, fungua sikio lako, sikio, usikie sauti yangu, macho yako, macho yako utazame kilio changu.
mwakilishi wa Jumuiya ya Takatifu
Bwana wangu, niongoze mbinguni kwa Mungu Baba, na wewe Bwana, niishi na Bwana wangu milele yote.
Mtakatifu Teresia wa mtoto Yesu. Haya, asante.
Kila siku ninasongwa na maneno ya dhihaka, Bwana wangu, ndugu zangu wote wamenikimbia.
Mkuu wa wilaya ya Korogwe, tafadhali kwa heshima na taadhima, pamoja na katibu tawala.
Njoo Bwana uniokoe.
Maana Ibilisi anavyonisonga ili nijitenge nawe, kamwe siwezi kabisa.
Bwana wangu,
Katika mateso haya na katika dhiki hizi nitakuwa nawe, Bwana wangu, Mwokozi wa moyo wangu.
Hali ya hewa, mamlaka ya hali ya hewa, kwa heshima na taadhima, tumalizie hilo kwa sasa, wengine tutaweka mataji baadaye.
nami ni wewe Bwana, ndiwe uwezaye kuniondolea haya maumivu ya moyo wangu.
Hali ya hewa, taji maalum ya mamlaka ya hali ya hewa, wanaliona
Nakuomba wewe Bwana, tazama mateso yangu, usiutazame udhaifu wa moyo wangu. Bwana wangu, fungua sikio lako, sikio, usikie sauti ya macho yako, macho
masista wa mwisho tumalizie, mataji ya mapadri
Tufunge kwa baraka ya Baba Askofu. Naomba ambao tunaondoka tusubiri tufungiwe mishumaa ile ambayo inawekwa kaburini. Msubiri wale ambao wataweka mishumaa. Itasubiriwa nadhani mwendo kama wa dakika 40. Kwa hivi baada ya dakika 40 mtarudi kuja kuweka mishumaa. Na wale mlioambiwa maua basi ni sasa hivi tupate baraka ya Baba Askofu.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Apumzike kwa amani.
Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, Moyo Mtakatifu wa Yesu, roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Na mwenye baraka. Amina. Utuhurumie.
Mungu awajalie pumziko la milele,
Amina. Na mwanga wa milele uangazie.
wastarehe kwa amani.
Amina.
Basi mafundi pamoja na ndugu watabaki kwa ajili ya mishumaa na kufunika.
Tunaona kama ambavyo imetangazwa, tumeshafikia mwisho wa ratiba rasmi ya kiserikali. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii tena kuwashukuru wote, baba askofu, mapadri, viongozi wengine wote wa kidini, pamoja na ndugu jamaa na marafiki, pamoja na wanakwaya ambao mmetusaidia kuimba katika ibada hii ya maziko. Hapa ndio tumefikia mwisho wa ratiba ya kiserikali, na niwashukuru, niwatakie safari njema ya kurudi mnakotoka. Tungependa kuendelea kubaki na ninyi, lakini tunaelewa kwamba mna majukumu mengine, na hata hivyo mmetupa heshima kubwa kuja kujumuika nasi kuanzia jana hata leo. Kwa hiyo ratiba inayofuata ni wale ndugu.